Kujua mapenzi ya Mungu kwenye kile unachokifanya. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya kile unachokifanya. Tafuta kujua. Yeah. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya kile unachokifanya. Kwa nini tunatafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya kile tunafanya? Kwa sababu dunia ya leo imebadilika. Sema amen. Nyakati tulizopo ni nyakati ambazo zinahitaji tutafute mapenzi ya Mungu kuliko kitu chochote ambacho unaweza ukakifikiria ama unaweza ukakiwaza. Ndio maana kichwa kinasema tafuta mapenzi ya Mungu juu ya kile ambacho unafanya. Haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, haijalishi wewe ni mfanyabiashara, haijalishi wewe ni nani. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya kile ambacho unafanya, juu ya njia zako. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya kile nafanya, juu ya biashara ninafanya, juu ya huduma ninafanya. Chochote unachofanya kwa maisha yako, tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Marafiki ambao Mungu anakukutanisha nao, tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao unakutana nao, sababu unakutana na watu aina mbalimbali, unafanya biashara na watu aina mbalimbali. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya watu unaokutana nao, juu ya biashara unafanya, juu ya chochote unafanya, tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu dhama hizi ama nyakati hizi tulizopo ni nyakati za uovu. Kwa hiyo kama ni nyakati za uovu, tunapaswa kuyatafuta mapenzi ya Mungu ili tuweze kufanikiwa ama maisha yetu yaweze kuwa na mabadiliko. Lazima tuweze kuyatafuta mapenzi ya Mungu juu ya chochote kile ambacho tunakifanya. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Sema amen. Amen. Kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Sema amen. Amen. Kwa hiyo lazima ujue anayekuwa rafiki yako, lazima umfahamu vizuri. Kwa nini? Nyakati hizi ni za uovu. Tunachokihitaji ni nini? Tunatafuta kujua. Hata kama una rafiki, tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya mtu ambaye umeambatana naye. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Leo si kila mtu unaweza ukamkaribisha kwenye nyumba yako. Sio kila mtu unaweza ukampandisha kwenye gari lako. Sio kila mtu unaweza ukamkaribisha kwenye huduma yako. Sio kila mtu. Lazima usikilize ndani na utafute kujua mapenzi ya Mungu juu ya mtu ambaye umekutanishwa naye ama umekutana naye ama umeanza naye mahusiano kibiashara ama umeanza naye mahusiano kihuduma ama umeanza naye mahusiano ya aina yoyote yale, yawe ni kibiashara, yawe ni huduma, au ni mahusiano ya kiuchumba, lakini lazima utafute kujua mapenzi ya Mungu juu ya mtu ambaye umekutana naye, juu ya mtu ambaye unataka kutengeneza mahusiano naye kibiashara, mahusiano naye kihuduma, mahusiano naye kiurafiki wa kawaida, lakini unatafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya huyu mtu ni nini. Kwa nini? Kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Sema amen. Na kwa sababu nyakati hizi ni za uovu, tunapaswa kuyatafuta mapenzi ya Mungu kuliko mapenzi ya wanadamu, mapenzi ya Mungu kuliko mapenzi ya mtu. Kwa nini? Nyakati tulizopo ni za uovu. Sema amen. Sema amen. Nataka kujua nyakati hizi ni za uovu. Ulishawahi kumpa mtu au kupata mgeni? Unapata mgeni nyumbani kwako na ni mgeni kabisa ambaye ataweza, umempokea vizuri, anaweza akalala, lakini moyo wako ukakosa amani. Moyo wako ukakosa amani kabisa, ukashangaa kwa sababu moyo unakosa amani, muda wa kulala mkalala vizuri, lakini ukajikuta Funguo zote za nyumba umezichukua ukazimiliki wewe. Maanake huyu mtu hawezi kutoka atakapoamka mpaka kutafute. Kwa nini? Kwa sababu nyakati tulizopo ni za uovu. Nyakati tulizopo ni za uovu. Lazima ujue nani wa kuambatana naye, nani wa kufanya naye biashara, nani wa kuweza kutumika naye. Kwa nini? Nyakati tulizopo si nyakati nzuri, ni nyakati za uovu. Mungu ana watu wake, shetani naye ana watu wake. Kwa hiyo lazima uelewe kabisa watu ninaoambatana nao, kusudi la Mungu juu ya hawa watu ni nini? Watu ninaofanya nao biashara, kusudi la Mungu nifanye biashara na mtu huyu ni nini? Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao Mungu anawaleta kwako kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao wamekuzunguka, marafiki ambao utakutana nao. Kwa nini? Nyakati tulizopo ni nyakati hatari. Biblia inasema ni nyakati za uovu. Kwa hiyo, kwa sababu ni nyakati za uovu, hatutafuti mapenzi ya wanadamu, tunatafuta mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yetu. Si kila mtu ambaye atakuja kwenye maisha yako atakuwa ni mtu mwema. Si kama mfanyabiashara ambaye utafanya naye biashara atakuwa ni mwema. Si kila mtumishi ambaye utatumika naye kwenye madhabahu yako atakuwa ni mwema. Lazima utafute kujua mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao unakutanishwa nao, juu ya watumishi ambao unakutanishwa nao, juu ya marafiki ambao unakutanishwa nao. Hata kama umepewa habari zangu, tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya huyo mtumishi ambaye ninaenda kukutana naye asubuhi ya leo. Kile anaweza kusema kitabadilisha historia ya maisha yangu au la. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao unakutanishwa nao. Kwa nini? Nyakati hizi ni za uovu. Shepakatarabasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko kwenye nyakati mbaya, tuko kwenye nyakati za hatari sana. Sio kila mtu unaweza ukamwamini, sio kila mtumishi unaweza ukamwamini, si kila mfanyabiashara unaweza ukamwamini, kwa sababu nyakati ambazo tulizopo ni nyakati za uovu. Kwa hiyo ni lazima tujue nini mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao tunakutanishwa nao, juu ya marafiki ambao tunakutanishwa nao, juu ya watu fulani ambao Mungu anatukutanisha nao. Mungu akikutanisha na watu si tatizo. Lazima wewe unayekutanishwa nao ujue mapenzi ya Mungu juu ya watu ninaokutanishwa nao ni nini. Sema amen. Sema amen. Ukiyafahamu mapenzi ya Mungu juu ya watu unaokutanishwa nao, hautafeli maisha. Hautafeli maisha. Sema amen. Hautafeli maisha. Sema amen. Badala wewe uendelee kushuka chini, wewe unaendelea tu kupenya, wewe unaendelea tu kufanikiwa. Kwa nini? Unaijua siri. Siri ni kutafuta mapenzi ya Mungu. Usimwangalie mtu kwa sura ya nje. Lazima ifike mahali usikilize ndani yako. Ni mfanyabiashara unataka kuambatana naye kwa ajili ya biashara, sikiliza ndani. Ni mtumishi wa Mungu unataka kuambatana naye kwa ajili ya kazi ya Mungu, sikiliza ndani. Ni mtu fulani unataka kuanzisha naye mahusiano kwa ajili ya ndoa itakayoleta heshima kwenye maisha yako, sikiliza ndani. Nyakati tulizopo ni nyakati za uovu, ni nyakati za hatari, si nyakati za kumtazama mtu kwa sura ya nje. Lazima usikilize Mungu, lazima usikilize ndani yako. Tafuta kuyatimiza mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao unakutanishwa nao. Sema amen. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Ni kweli Mungu amekukutanisha na watu, lakini mapenzi ya Mungu juu ya hawa watu ni nini?
Je, mtaweza kufika salama? Mungu amekukutanisha nao, lakini lazima urudi magotini, uanze kuuliza Mungu, nini mapenzi yako juu ya huyu mama? Nini mapenzi yako juu ya huyu baba? Nini mapenzi yako juu ya huyu binti? Nini mapenzi yako juu ya huyu kijana? Tafuta kuyajua sana mapenzi ya Mungu, maana nyakati ambazo tupo ni nyakati za hatari sana, ni nyakati za uovu sana, ni nyakati ambazo huwezi ukamwamini rafiki, huwezi ukamwamini mtumishi, huwezi ukamwamini mtu yoyote, kwa sababu ni nyakati za uovu. Kwa hiyo tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya watumishi ambao Mungu anakukutanisha nao, pamoja na ni watumishi wake, lakini lazima ujue kusudi ni nini, mapenzi ya Mungu ni nini juu ya huyu nabii, juu ya huyu mchungaji, juu ya huyu mtume, juu ya huyu mwinjilisti, maana nyakati tulizopo ni za uovu. Karamashakata. Sema amen. Sema amen. Taka kujua nyakati tulizopo ni za uovu. Kuna watu wameumizwa sana na baadhi ya watumishi wameumizwa. Kwa nini? Nyakati tulizopo ni za uovu. Alimwamini sana, akamweka kwenye moyo wake sana, akampa nafasi kwenye maisha yake, matokeo yake akamuumiza. Kwa hiyo lazima uelewe ama lazima ujue, si kila mtumishi ambaye Mungu atakuletea ama Mungu atakukutanisha naye kwa sababu umesikia tu ni mtumishi basi ukampa moyo wako. Lazima ifike mahali usikilize ndani yako nini Mungu anasema na wewe. Lazima ifike mahali usikilize ndani yako juu ya huyu mfanyabiashara ambaye Mungu amekukutanisha naye ili muweze kufanya biashara na ile biashara iweze kuleta matokeo. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao unakutanishwa nao. Kuna mtu mwingine unaweza ukakutana naye akatamani mfanye biashara na ukaenda kukopa pesa nyingi sana, ukaanza kufanya naye biashara, badala ya biashara kwenda, biashara inaanza kuharibika, biashara inaanza kuleta hasara, matokeo yake unaingia kwenye madeni. Kumbe wakati Mungu amekukutanisha na huyu mtu, wewe ukutaka kutafuta mapenzi ya Mungu juu ya mtu ambaye umekutanishwa naye, matokeo yake badala ya kupata faida umepata hasara. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya watu unaokutana nao, kwa sababu nyakati ambazo tupo ni nyakati za uovu, na kama ni nyakati za uovu, hazihitaji elimu yako, hazihitaji maarifa ya hii dunia, zinahitaji ufahamu wa Mungu, zinahitaji maarifa ya Mungu ili uweze kuyatafuta mapenzi ya Mungu juu ya watu unaokutanishwa nao, kwa sababu nyakati ambazo tupo ni nyakati za uovu. Sema amen. Sema amen. Kwa lazima tufike mahali tutafute kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mahali ambapo upo, tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Wewe ni mfanyabiashara mjini, tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya eneo ambalo Mungu amekuweka. Kama Mungu amekuweka kwenye hilo eneo na mapenzi ya Mungu yanatimia pale kwenye biashara yako, lakini kama si Mungu amekuweka hapo, mapenzi yake hayataweza kutimia, biashara yako haitaweza kufanikiwa. Kwa nini? Si mapenzi ya Mungu wewe uwe hapo, si mapenzi ya Mungu ufanye kile ambacho umefanya. Kwa hiyo lazima ifike mahali tutafute kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya baadhi ya watu ambao Mungu anatukutanisha nao. Lazima turudi magotini, tutafute kuyajua mapenzi ya Mungu, maana maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kazi ya mwenye haki ni kurudi magotini na kuyatafuta mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao amekutana nao kwenye maisha yake. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna baadhi ya watu unaweza kukutana nao kwenye maisha yako, maisha yako yakawa na mabadiliko, maisha yako yakawa na faraja, maisha yako yakawa na matokeo. Na kuna baadhi ya watu ambao unaweza ukakutanishwa nao, maisha yako yakawa ni ya kujutia, maisha yako yakawa ni ya kilio, maisha yako yakawa ni ya misukosuko. Kwa hiyo lazima tutafute kuyajua Mapenzi ya Mungu ni nini juu ya watu ambao tutaambatana nao, juu ya wafanyabiashara ambao tutakutanishwa nao, juu ya baadhi ya watumishi ambao tutakutanishwa nao. Tunatafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu mahali ambapo unakwenda kumwabudu Mungu. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya mahali ambapo Mungu ametaka niwepo pale, juu ya sehemu ambayo Mungu ametaka mimi niwepo. Je, mapenzi yake ni nini? Kama mapenzi ya Mungu wewe uwepo hapo, utafanikiwa kupitia hiyo madhabahu. Kama ni mapenzi ya Mungu, hata mvua inyeshe, wewe utakuwepo pale, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Hata watu waseme, wewe utakuwepo pale, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Hata wakupige vita, wewe utang'ang'ana tu, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Tafuta mapenzi ya Mungu juu ya kile unafanya, juu ya sehemu ambayo unakuwepo kwa ajili yako, kwa ajili ya Mungu. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya mahali ambapo ulipo sasa. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kuto kuyatafuta mapenzi ya Mungu ama kuto kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya sehemu, baadhi ya sehemu ambazo unakwenda kumesababisha maisha yako ya rohoni yakaharibika, kumesababisha uchumi wako ukaharibika, kumesababisha baadhi ya mipango yako ikafeli ama ikaharibika. Kwa nini? Kwa sababu tunaenenda kwa kutumia akili zetu, fahamu zetu, mawazo yetu pasipo kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Haijalishi mtumishi anayekuhudumia ni wa kiwango gani ama watu wanasema nini juu yake, we tafuta kujua. Pamoja na watu watasema mazuri, lakini tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini wewe kuwepo hapo. Mapenzi ya Mungu ni nini wewe kuambatana na huyo mtumishi? Nini mapenzi ya Mungu? Si kila mtu unaweza ambatana naye, si kila mtu anaweza kuwa rafiki yako, si kila mtu anaweza kuwa mtu wako wa karibu, si kila rafiki unaweza ukamkaribisha kwenye hema yako, kwenye nyumba yako, kwenye familia yako. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya watu unaowakaribisha kwenye eneo ambalo unaishi, juu ya marafiki ambao unawaeleza siri zako. Tafuta kujua nini mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao Mungu amenikutanisha nao, nini mapenzi yake? Kwa sababu kuna watu ambao Mungu atakukutanisha nao na kuna watu ambao shetani atakukutanisha nao. Sema amen.
Amen.
Sikiliza, Mungu ana watu wake na shetani ana watu wake. Sema amen. Sasa wewe ni kutafuta kujua nini mapenzi ya Mungu juu ya hawa watu ambao niko nao.
Amen.
Yawezekana si watu sahihi kwenye maisha yako. Yawezekana sio watu ambao watakaobadilisha historia ya maisha yako. Sema amen. Yawezekana ni watu ambao wameletwa kwa ajili ya kukurudisha nyuma kiroho ama kimaisha ama kiuchumi. Yawezekana shetani amewaandaa watu kwa ajili ya kuharibu mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo si kila mtu ambaye unaweza ukakutanishwa naye ukajua ni mtu sahihi kwenye maisha yangu. No, tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao wamekuzunguka, juu ya marafiki waliokuzunguka, juu ya watumishi waliokuzunguka. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya hao watu. Sema amen. Sema amen. Usienende kama vile mtu asiyekuwa na maarifa, nenda kama mtu mwenye maarifa. Kwa nini? Sababu nyakati ambazo tupo si nyakati ambazo ni nzuri. Biblia inasema nyakati hizi ni nyakati za uovu. Kwa hiyo kwenye njia zako tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Ofisini kwako tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Unafanya huduma, tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Ukitafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya kile ambacho unafanya, utashangaa kinaendelea kustawi, utashangaa kinaendelea kwenda. Lakini kuto kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya kile ambacho umefanya kimesababisha maisha yako ya kiroho yakaharibika, kimesababisha uchumi wako ukaharibika, kimesababisha huduma yako kufa, kimesababisha mahusiano yako na Mungu yakaharibika. Kwa nini? Haujui nini mapenzi ya Mungu juu ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo chochote unafanya, mahali popote unakwenda, Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jifunze kumsikiliza Mungu huku ndani. Sema amen. Usimwamini tu mtu hivi hivi. Biblia inasema nyakati hizi ni za uovu. Kwa hiyo kwa sababu ni nyakati za uovu, Mungu ana watu wake. Kwa sababu ni nyakati za uovu, shetani ana watu wake. Shetani ana watu wake. Kwa sababu hizi ni nyakati za uovu. Kwa hiyo tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Utajua mtu aliyeletwa na adui, utajua mtu aliyekuja kwa ajili ya Mungu, utajua. Ukiyatafuta mapenzi ya Mungu, utajua huyu mfanyabiashara nikifanya naye biashara nitaweza kufanikiwa, atanipa connection, nitakwenda zaidi ya hapa. Kwa nini umeyatafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya mtu ambaye unataka uambatane naye kibiashara? Usifanye biashara na mtu tu kwa sababu amesoma, usifanye biashara na mtu tu kwa sababu ana pesa. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya huyu mtu ambaye nataka nitumike naye. Haijalishi ana pesa, haijalishi ana pesa, wewe tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Usifanye kitu na mtu kwa sababu huyu mtu amekaa nje miaka mingi, kuna vitu vingi anajua, ni kweli, lakini ni mapenzi ya Mungu. Wewe yatafute tu mapenzi ya Mungu. Sema amen. Wewe ni mfanyabiashara, tafuta kujua, tafuta kujua kwenye njia zako, tafuta kujua kwenye chochote unafanya, tafuta kujua wageni unawapokea. Wewe unayekwenda, umesikia taarifa za mtumishi yoyote unataka kwenda, tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Sikiliza ndani, sikiliza ndani yako, sikiliza ndani yako, mapenzi ya Mungu ni nini juu ya kule ninapokwenda. Kama vile kama ni mapenzi ya Mungu uwepo hapo kwenye hiyo ibada, uwepo hapo kwenye hiyo madhabahu, utasikia ndani yako amani, utasikia ndani yako amani. Ukisikia ndani yako amani, utajua ni mapenzi ya Mungu mimi niwepo pale, ni mapenzi ya Mungu mimi niwepo pale, na kile kitakachohubiriwa siku hiyo kitakuwa ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya watoto wako. Kwani umetafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya mahali unakwenda. Usikokotwe tu, kwa sababu zama hizi ni za uovu, nyakati hizi ni za uovu. Lazima tutafute kujua nini mapenzi ya Mungu kwenye kile ambacho kinaachiliwa kwa ajili ya maisha yetu. Sema amen. Sema tena amen. Mwambie mwenzako, zama hizi ni za uovu, tutafute kujua mapenzi ya Mungu. Kila mtu ameumia kwa namna yake. Ukimsimamisha mfanyabiashara hapa, atakueleza vile alivyoumia kwa namna yake, na aliyemuumiza yamkini ni mfanyabiashara mwenzake. Sema amen. Ukikutana na mtumishi wa Mungu, kuna anayekuelezea jinsi alivyoumia kwa namna yake, kulingana na mtu ambaye alishawahi kufanya naye huduma akamuumiza. Sema amen. Kwa hiyo hizi zama tulizopo ni za uovu, tunatakiwa tuyatafute mapenzi ya Mungu, sio ya wanadamu. Mapenzi ya Mungu sio ya mtu. Mapenzi ya Mungu ni nini juu ya kile ambacho tunakifanya? Ninaongea na mfanyabiashara mmoja mahali hapa, ninaongea na mtumishi wa Mungu mmoja mahali hapa, ninaongea na yule mama kwenye ndoa yake, ninaongea na yule dada kwenye biashara yake, ninazungumza na mtu mmoja anayenisikia kwa makini. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya kile ambacho unafanya. Usiende tu mahali kwa sababu una uwezo wa kwenda. Usifanye kitu tu kwa sababu una uwezo wa pesa. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya kile ambacho ninakianzisha, juu ya kitu ambacho nahitaji kukifanya. Lazima uyatafute kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja anatamani kufanya kitu akapata hasara. Sema amen. Kila mtu anatamani kufanya kitu akapata faida. Sema amen. Kwa hiyo lazima tutafute kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Kwa sababu gani? Zama hizi ni za uovu. Sema amen.
Amen.
Nyakati tulizopo ni za uovu. Sema amen. Kwa hiyo wewe kama mtu wa Mungu lazima ujue vitu kama hivi, uyatafute mapenzi ya Mungu, sababu dunia Imekwisha kuharibika. Sema amen.
Amina.
Watu wa Mungu wamekwisha kuharibika. Sema amen. Kwa hiyo popote unakwenda, tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya mtu, mapenzi ya Mungu.
Amina.
Jua kilichokupeleka ni nini, jua nini kimesababisha uwepo wako. Yatafute mapenzi ya Mungu juu ya mahali ambapo upo. Tafuta kuyajua kwa bidii, tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao wapo karibu na wewe. Yamkini wengine ni maadui zako, wengine wanakupiga vita kwa siri kwa sababu ya wewe kutokuwa na maarifa. Yesu aliwahi kusema adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwake.
One.
Aliwahi kusema. Kwa hiyo si kila mtu, kwa kauli hiyo, sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako, sio kila mtu unaweza ukamwamini.
Amina. Amen.
Yesu aliwahi kusema adui wa mtu ni yule wa nyumbani. Kwa hiyo Yesu hakuamini kila mtu, ila yeye alitafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini.
Amina. Amen.
Mapenzi ya Mungu ni nini?
Amina.
Wewe uko duniani, nini mapenzi ya Mungu juu ya kile ambacho unafanya? Tafuta kuyajua sana. Tafuta kujua fulani amefanya nini, fulani amefanikiwaje. Wewe tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini. Leo niko ibadani, nini mapenzi ya Mungu mimi niwe hapa? Nini mapenzi ya Mungu mimi niwe hapa? Nimesema hivi, kama si mapenzi ya Mungu wewe uwepo hapa, hata nikakuhubiria mpaka kesho bado tu utaondoka. Sema amen.
Amina.
Sababu si mapenzi ya Mungu. Sema amen.
Amina. Amina.
Kama ni mapenzi ya Mungu wewe uwe hapa, hata nikahubiri, hata nini kitokee, hata jua liwake, hata mvua inyeshe, hauwezi ukaondoka. Kwa nini? Si mapenzi ya Mungu wewe uondoke.
Amina.
Mimi nitakuwepo tu hapa, sababu Mungu ndo aliyenileta hapa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu.
Amina.
Ukitafuta kuyajua mapenzi ya Mungu, utakuwa sio mtalii wa kwenda sehemu moja hadi sehemu nyingine. Ukitafuta kuyajua mapenzi ya Mungu, utakuwa na msimamo juu ya maisha yako ya rohoni, juu ya maisha yako ya kawaida. Maisha yako yatakuwa na misingi fulani, maisha yako yatakuwa na misimamo fulani. Kwa sababu gani? Unatafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya mahali ambapo unamwabudu Mungu. Unatafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya sehemu ambayo upo. Usitafute kujua mapenzi, usitafute kujua watu watasema nini ama watu watazungumza nini juu ya mahali ambapo nipo sahihi.
Amina. Amen.
Pale nimekwenda hivi watu watanionaje?
Amina.
Hivi watu watasemaje?
Amen.
No, tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya mahali hapa.
Yes. Amina. Amen.
Hata kama watu watasema vibaya, lakini nini mapenzi ya Mungu mimi kuwepo mahali hapa?
Amina. Yes. Ndiyo. Amina.
Mbona watu wanasema sana, lakini mimi bado sisikii kuondoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Mbona watu wanazungumza sana, lakini bado sisikii kuondoka?
Amen. Yes.
Nini mapenzi ya Mungu juu ya mahali ambapo Mungu amekusudia niwepo?
Amina. Ndiyo. Amina.
Tafuta kuyajua sana mapenzi ya Mungu juu ya sehemu ambayo upo.
Amina.
Usitake kusikiliza watu wanasema nini.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Usitake kujua watu wanasema nini juu ya maisha yako.
Ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Usitake kujua watu wanazungumza nini juu ya maisha yako. We tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Nikiongea na wewe, piga picha umetokea wapi? Sio kimaisha. Umbali wa kutoka tu kanisani kuja hapa. Wengine wamepanda aisi mbili. Na eneo ambalo upo makanisa yapo mengi. Lakini nini kinakufanya wewe uwepo hapa? Tafuta kujua mapenzi ya Mungu.
Amina.
Usitafute kuangalia watu wanasema nini.
Amen.
Usitafute kutazama watu wanasema nini juu ya maisha yako.
Amina.
Watu wanasema nini juu ya mahali ambapo unamwabudu Mungu. Usitafute kujua. Wewe tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Mbona ninatoka mbali namna hii? Kuna mtu anatoka maji ya chai. Anatoa maji ya chai kila siku. Maji ya chai kila siku na yuko ibadani.
Amina.
Maji ya chai hakuna makanisa, si yapo?
Ndiyo.
Makanisa yako mengi maji ya chai. Lakini anapanda aisi, anatoka maji ya chai, anakuwepo Vile vile Sinoni Uswahilini, lakini anakuja kumwabudu Mungu hapa, anatokea Maji ya Chai. Sio kwamba Maji ya Chai hakuna kanisa, si kwamba Maji ya Chai hakuna watumishi. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini. Sema amen.
Amen.
Ukimwona mtu anatoka mbali yuko hapa, anatafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Kuna watu wanatoka Tanzania wanakwenda kwa TB Joshua.
Amina.
Kuna watu wanatoka Arusha wanakwenda Dar es Salaam kwa Mwamposa. Lakini sio kwamba Arusha hakuna watumishi, no. Anatafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya mahali ambapo Mungu amekusudia awepo kwa wakati ule.
Amen.
Sema amen. Kama ni mapenzi ya Mungu uwepo hapa, hata kama vita vitainuka, wewe utaendelea kusonga mbele tu. Kwa nini? Ni mapenzi ya Mungu wewe uwepo mahali hapa, hata watu wainuke, hata mizimu ya ukoo inuke, hata mapepo wachawi wakushambulie, wewe hautarudi nyuma. Wewe unatafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya mahali ambapo Mungu amekusudia niwepo kwa wakati huo. Sema amen.
Amen.
Usitafute kusikiliza watu wanasema nini. Nimesema hivi, shetani ana watu wake na Mungu ana watu wake. Mungu ana watumishi wake na shetani pia ana watumishi wa kwake. Wewe cha kufanya ni nini? Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya watu ambao utakutana nao.
Amina. Ndio. Amen.
Iwe ni Mungu amewaleta, iwe ni shetani amewaleta, lakini mapenzi ya Mungu ni nini? Kama ni mapenzi ya Mungu juu ya mtu ambaye umekutanishwa naye, ikiwa ni mapenzi ya Mungu, kuna watu umekutana nao, na ikiwa ni mapenzi ya Mungu, wale watu watadumu, wale watu utafika nao mbali. Lakini kama si mapenzi ya Mungu, hawa watu uliokutana nao hawataweza kudumu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mungu, ikiwa ni wewe umekusudia nikamwabudu Mungu pale, ikiwa ni mapenzi yako nipe amani, ikiwa si mapenzi yako nikose amani kabisa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hata kama ulishuhudiwa, kama sio Mungu utasikia tu ndani yako hauna amani. Utamwambia tu, we nenda tu, maana huko ndani mimi sijasikia. Sema amen.
Amina.
Lakini kama ni mapenzi ya Mungu, ukishuhudiwa tu habari za Yesu, utasikia ndani yako, utaanza kusikia ndani yako kunapata shida, utaanza kusikia ndani yako unakosa usingizi, utatamani mtumishi akupeleke kanisani wakati huo huo anakushuhudia, unatamani uwepo madhabahuni kwa wakati huo huo, kwani ni mapenzi ya Mungu wewe uwepo kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekusudia uwepo kwa wakati huo.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Lakini kama sio mapenzi ya Mungu, basi utasikia ndani yako kukosa amani. We ni mfanyabiashara, kuna mfanyabiashara unataka ufanye naye biashara. Usifanye biashara na mtu kwa sababu ana pesa nyingi, alishakaa nje zaidi ya miaka 20. Hiyo isikusumbue. We tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya huyu mfanyabiashara niliyokutanishwa naye.
Amen. Amina. Amen.
Mungu, ikiwa ni wewe, nipate amani ya kufanya naye biashara.
Amen.
Mungu, na kama sio wewe, huyu mfanyabiashara apotelee mbali.
Amina.
Utashangaa kama ni Mungu utafanya naye, na kama sio Mungu litatokea jambo lolote lile, atakuwa mbali na wewe.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nini mapenzi ya Mungu wewe kuwepo hapa? Nini mapenzi ya Mungu wewe kukutana na mimi? Nini mapenzi ya Mungu? Sema amen. Sikiliza, kuna watu Mungu anakukutanisha nao kwa faida na kuna watu ambao shetani atakukutanisha nao kwa hasara. Sema amen. Lazima ujue nini mapenzi ya Mungu mimi kukutana na huyu mtu. Hivi nini mapenzi ya Mungu? Je, kupitia huyu mtu kuna kitu nitapata au kupitia huyu mtu nitapoteza tu muda? Sema amen. Kwa hiyo lazima uelewe mapenzi ya Mungu ni nini juu ya huyu mtu ambaye ninaambatana naye sahihi. Una mahusiano, lakini jua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya huyu mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Mungu, ikiwa ni wewe, basi haya mahusiano yawepo, lakini ikiwa sio wewe, haya mahusiano yapotee. Maana yake mapenzi ya Mungu kama yapo hapo, maana yake haya mahusiano yatadumu. Kama yapo hapo, haya mahusiano hayatadumu. Mungu, huyu mtumishi ndiyo kutana naye, ikiwa ni wewe, ikiwa ni mapenzi yako, Basi nitadumu na huyu mtumishi, lakini ikiwa sio wewe Mungu, sitaweza kudumu naye. Sema amen. Ikiwa sio Mungu utashangaa tu, lakini ikiwa ni Mungu utakuwepo naye tu, hata kama utayajua yale madhaifu yake, lakini wewe utakuwepo tu naye. Kwa sababu gani? Mungu amekusudia uwepo naye, ni mapenzi ya Mungu wewe uendelee kuwepo hapo, wewe uendelee kumwabudu Mungu hapo. Lakini kuna watu wanatoka mahali kwa kutumia akili zao, alafu ukija ukikutana nao maisha yao ya rohoni yameharibika. Ukija ukikutana nao maisha yao ya kawaida yameharibika. Kwa nini? Si mapenzi ya Mungu yeye atoke pale, hata kama kuna jambo lilitokea, lakini haikuwa wakati wa Mungu yeye kutoka mahali ambapo Mungu alimpeleka. Alitakiwa asubiri mapenzi ya Mungu yatimie kwake, ndipo aanze kuchukua hatua ya kuanza kutoka. Lakini ametoka pasipokuwa na majira, ametoka isipokuwa ni mapenzi ya Mungu kutimia. Kwa hiyo maisha yake ya rohoni yakaanza kuharibika, uchumi wake ukaanza kuharibika, biashara zake zikaanza kuharibika. Unaporudi kuyatafuta mapenzi ya Mungu ni nini? Mbona toka umetoka pale mambo yako hayaendi? Mungu anakusemesha, mimi sikukuambia utoke pale. Mbona umetoka? Ni kweli yalitokea haya, lakini mimi nilikwambia utoke. Mimi sikusema na wewe utoke pale. Wewe ungeendelea kukaa pale usikilize mapenzi ya Mungu ni nini juu ya mahali ambapo nimekuweka, lakini kwa sababu umetoka kwa akili zako, basi maisha yako yameanza kuharibika. Unaanza kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Mungu anaanza kukusemesha, rudi mahali ambapo nilikuweka, nenda mahali ambapo nilikuweka, nenda mahali ambapo nimekuweka. Wakati mwingine unataka kurudi, ulishaharibu mahusiano ya kwako na yule mtumishi ambaye umetoka kwenye madhabahu yake, ulishaharibu yale mahusiano. Unaanzaje kurudi? Unaanzaje kurudi kwenye ile madhabahu? Kwa hiyo kabla hujatoka mahali, tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya pale ulipo na mahali ambapo Mungu anataka uende. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mungu, kwa nini unanitoa hapa na kunipeleka pale? Je, mapenzi yako ni nini pale unaponipeleka? Kwa nini unanitoa hapa? Mungu atakupa sababu, na pale ambapo anakupeleka Mungu atakupa sababu ni nini, nini kimefanya akutoe na nini kimefanya uwepo hapo ulipokuwepo kwa sasa. Kwa hiyo lazima ifike mahali tuyatafute mapenzi ya Mungu na tusitafute mapenzi ya wanadamu, tusitafute mapenzi ya mtu, tusitafute kusikiliza fulani atasema nini, fulani ataongea nini, fulani atazungumza nini. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini juu ya eneo ambalo Mungu amekusudia uwepo. Nini mapenzi yake? Haleluya.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
We ni mfanyabiashara, tafuta kujua nini mapenzi ya Mungu. Sio kwa sababu huyu mfanyabiashara ana uwezo wa kutoa mtaji wa milioni 30 tukaanza naye biashara, basi huyu ni mtu wa maana sana. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine adui anaweza kukuletea, adui anaweza kukuonyesha fursa, wewe ukafikiria ni Mungu, kumbe adui anaenda kukumaliza. Sema amen. Kuna fursa ambazo ni Mungu ameruhusu kwenye maisha yako, na kuna fursa nyingine shetani amezitengeneza ili kuharibu maisha yako ya rohoni, ili kuharibu mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo lazima uelewe kila fursa utakayokutana nayo, tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Je, Mungu ni wewe? Daudi alikuwa aendi vitani bila kuuliza Mungu. Daudi alikuwa apiganage vita hivi hivi tu. Lazima anamwambia mtumishi wake, hebu niletee ile naivera. Analetewa naivera yake, anaanza kukaa kwenye maombi, anayatafuta mapenzi ya Mungu. Mungu, nikiwaendea hao Waamaleki nitawapata? Mungu anamwambia utawapata. Kwa hiyo niende? Anamwambia nenda. Anaenda Daudi, anapigana vita na anashinda. Sema amen. Alitafuta kujua nini? Mapenzi ya Mungu. Kama sio mapenzi ya Mungu yeye apigane hiyo vita, hawezi kwenda, hawezi kwenda, atabaki. Kwa hiyo wewe unapigwa vita na mizimu ya kwenu na wachawi, unapigwa vita na wafanyabiashara wenzako kwa sababu ya kutokuwa na maarifa.
Unapigwa vita na watumishi wakati mwingine kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Sio kila mahali unapokwenda ukafikiria kwamba ni Mungu ametaka uwepo pale. No, wakati mwingine ni mapenzi tu ya kwako binafsi. Wakati mwingine ni shauku tu ya kwako binafsi. Usienende mahali kwa shauku yako binafsi ama kwa mapenzi yako binafsi au kwa sababu mtumishi anahubiri vizuri, wacha mimi niende pale, huwa anahubiri vizuri sana, nikisikia mahubiri yake ninafurahi, lakini si mapenzi ya Mungu wewe uwepo pale. Nenda kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Fanya biashara kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Mwabudu Mungu katika roho na kweli kwa sababu ni mapenzi yake. Iwe hivyo kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukifanya mapenzi ya Mungu utaona kila itwapo leo maisha yako ya rohoni, maisha yako ya mwilini yanabadilika. Usifanye jambo kwa kusukumwa na hisia zako, kwa kusukumwa na akili zako. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Naomba, kuna mtu unaweza ukakutana naye akakwambia hivi, naomba tuungane kikundi cha watu watano tuwe tunafanya maombi. Kwani mtu akikwambia naomba tuungane kikundi cha watu watano au 10 tuanze kufanya maombi ni jambo baya? Au utamkemea kama pepo? Wewe utajua kabisa huyu mtu bwana kama amekubali basi tuungane kikundi cha watu 10 au watu watano tuanze kufanya maombi, ili ni jambo jema. Sema amen.
Amina.
Mtaanzisha kile kikundi pasipo kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Mtaanzisha kile kikundi. Kumbe shetani amewaandaa watu wa kuzima ile nguvu ya maombi ulionayo. Wengine ni maajenti. Sasa adui amewaconnect kwako kwa sura ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wamekuja kwako kwa sura ya Mungu. Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu, akamwambia mwanamke, hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu. Mwanamke akajikuta amekula nini? Kwa sababu nyoka alikuwa mwerevu. Adui anayeletwa kwenye maisha yako haji kwa fujo, anakuja kwa hekima sana, anakuja kwa hekima sana, atatumia busara sana, atakuwa ni mwerevu sana. Lakini mwingine ni adui amemleta kuja kuzima nguvu yako ya maombi, kuja kuzima macho yako ya rohoni, kwa sababu wewe hautafuti mapenzi ya Mungu, kwa sababu amesema tu kwamba tunataka tuungane kikundi cha watu 10 kwa ajili ya kuyafanya maombi pasipo kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Tayari ukampa nafasi, tayari ukaufungua ule mlango, ukaanzisha kikundi cha maombi, mkashangaa ndani ya wiki moja tu kikundi kimevurugika, kikundi kimesambaratika, kikundi hakieleweki. Sema amen.
Amina.
Kuna kikundi fulani nikupa ushuhuda. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo kupatana. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu mtashibana, ikiwa ni mapenzi ya Mungu mtaendana, ikiwa ni mapenzi ya Mungu mtashauriana. Sema amen. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu mtafika mbali, lakini kama si mapenzi ya Mungu, hata kama ana hela, itafika mahali tu mtaachana.
Amina.
Kwa nini? Si Mungu. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo usione hasara kwa watu wakati mwingine unaoachana nao. Usione hasara. Na kwa utajiri wa ajabu Ibrahimu akawa amebarikiwa sana, lakini si mapenzi ya Mungu Ibrahimu aendelee kuambatana na Lutu. Ikafika mahali Lutu na Ibrahimu, Biblia inasema wachungaji wa Lutu na Waefeso 5. Biblia inasemaje kwenye Waefeso 5:15? Utasoma hapo mpaka 17. Karibu soma haraka.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda kwenye biashara zenu. Angalieni jinsi mnavyoenenda kwenye huduma. Angalieni jinsi mnavyoenenda kwenye njia zenu. Angalieni jinsi mnavyoenenda. Simama wewe mama. Yes, wewe. Kama mwanangu, huyo mama. Sema kilio, kilio, kilio. Uko na ndoa? Eh? Uko na ombea ndoa yako. Mbona wewe utalia?
Naomba nikuulize, nauliza tu sawa, ya, lakini nauliza upande wa huku kwa upande wa kwenu, alafu upande wa kwako. Nauliza tu upande wa kwenu, alafu upande wa mume wako, mambo mawili, upande wa mume wako alafu upande wa kwako. Yaani hili jambo ninalokuuliza inawezekana lipo kwa upande wa kwako, lakini sio kwako hapo. Liko kwa upande wa kwenu, huko kwenu, kwenye familia yenu huko kwenu. Na nikiuliza pia kwa upande wa, inawezekana halipo pia kwa upande wa kwenu, lipo kwa upande wa huko, kwa upande wa mume wako. Umeshanielewa vizuri eh? Yeah. Nataka niulize hicho kitu. Nauliza hivi, kwenye pande zote mbili, kwenu ama kwa mume wako, hizi pande mbili, ni nani ambaye aliwahi kuugua au alipata ugonjwa ni kama alikuwa mwathirika akafa, ama yupo? Aidha ni upande wa kwenu ama ni upande wa kwa mume wako. Hizo pande mbili. Yawezekana kwenu hamuna, yawezekana katika tu kupiga stori na mume wako ama kwenda huko kwenye familia yao kuna kitu ukajuaga. Okay. Yawezekana ni upande wa kwenu hivyo hivyo. Nataka unijibu hivyo vitu nilivyouliza.
Kwa upande wa kwetu alifariki kwa kuathirika, kwa kweli sijui. Ila tarehe 17 ndio nimemzika mamangu. Tarehe 17 mwezi huu ndio nimemzika mamangu. Aliumwa sana, tukawa tunampima magonjwa yake haonekani ugonjwa wowote.
Mwaka huu umemzika mama?
Ndio, mwezi huu tarehe 17.
Yaani katika vitu nataka wewe uombee. Huwa unasikiaga hali gani kuanzia hapa alafu mpaka hapa?
Unauma.
Eh?
Unauma.
Aha. Hapo uliposhika hivi. Nimesema huwa unasikiaga hali gani kuanzia hapa mpaka hapa?
Uchungu. Uchungu.
Aha. Siku za karibuni, siku za karibuni, mume wako amewahi kulalamika kuhusu mguu wake wa kushoto?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Aha. Muombe mume wako, sawa eh? Ya. Lakini hii maumivu ya mguu wa kushoto wa mume wako, nasikia kitu kinalia, kinalia ta ta ta. Yaani ulishasikia mtu akivunja vidole vyake vinalia tas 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 tas? Ulishawahi kusikia? Ulishawahi kusikia? Ya. Nasikia hivi. Nasikia hivi lakini kwa mume wako sasa. Ataanza, unaona ukiinama hivi. Unaona vile nimeinama mimi hivi. Alafu akiinuka hivi, anasikia kwenye eneo la mgongo tas. Hizo maeneo za mgongo. Ameshawahi kulalamikia hali ya namna hiyo?
Akifanya kazi nzito.
Eh?
Akifanya kazi nzito ndio huwa analalamika mgongo.
Akifanya kazi nzito huwa analalamika, akiinama, akiinuka anasikia mishipa kama inatanuka hivi.
Wewe kwenye familia yenu ni mtoto wangapi? Watatu. Wewe ni kabila gani? Wewe ni Mchaga. Wewe ni Mchaga. Wewe ni Mchaga. Narudia tena, wewe ni Mchaga. Sauti, wewe ni Mchaga?
Ndio.
Ah. Kumbe wewe ni Mchaga. Kumbe wewe ni Mchaga. Wewe ni mtoto wa tatu. Ndani ya familia yako, wewe, baba, watoto, nani anapata shida ya kichwa kama kipanda uso?
Baba.
Eh?
Baba.
Mume wako eh? Aha. Mama yako kama eh?
Ndio.
Aha. Naomba nikuulize, kabla mama yako hajafa, mama yako hajafa, kabla hajafa, vile mlikuwa mnamuuguza, mnapambana kumuuguza, mnampeleka hospitali mbalimbali kwa ajili ya kutetea maisha yake au kutetea uhai wake, vile mlikuwa mnamuuguza, mama alishawahi kukuambia huwa alikuwa anapata hali fulani ya kumuona mtu anamtokea, lakini mtu huyu ni kama mwanamke, mtu huyu ni kama mwanamke, lakini huyu mwanamke ni kama alitumwa ama kuagizwa kuyaangamiza maisha yake. Mama alishawahi kuhadisia ndoto kama hiyo au kuhadisia au kusema kuna mtu anamuona?
Ndio, alikuwa anasema.
Aha. Shapapakaragoze shenterima yande sakata. Usilie. Mama yako, unajua mimi naweza nikakutajia mpaka aliyemuua mama yako sahihi, kwa sababu huyu aliyemuua mama yako yupo. She, te, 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 te. Naomba nikuulize swali. Mara ya mwisho, mara ya mwisho, mara ya mwisho mama yako alivyokuwa anauguzwa, mara ya mwisho, mara ya mwisho. Sasa kwa nini nikisema habari za huyu mama? Mama yako kuna wakati alisumbuliwa na kizazi.
Nani?
Mama yako kuna wakati aliwahi kusumbuliwa na kizazi, tumbo lake, kizazi chake,
Ndio. Tumbo, alikuwa analalamika tumbo.
Ya tumbo lake. Mama yako kabla hajafa, huyo mama jamani, huyo mama ana mambo mengi sana.
Shika kushoto hivi. Mama kabla hajafa alikuwa anasumbuliwa na huu upande, lakini huu upande, kusumbuliwa kwake kwa huu upande, yeye wakati mwingine anaweza akafikiria kwamba anaumwa na kifua au anabanwa na kifua, anaumwa na kifua au anabanwa kifua, lakini huu upande, au wakati mwingine anaweza akapata vichomi huu upande, lakini yeye akajua labda anapata shida ya kifua, lakini huu upande wa kushoto, huu upande wa kushoto amewahi kusumbuliwa huu upande wa kushoto.
Alikuwa anabanwa na kifua kwa sababu alikuwa hawezi kuongea na kujieleza. Ni ngumu kujua kwamba alikuwa na kichomi, lakini kifua kilikuwa kinambana.
Aha. Moja. Hebu hesabu.
Moja, mbili, tatu.
Kwani mko wangapi?
Watatu.
Hesabu tena.
Kwetu tuko sita.
Mko sita eh?
Ndio.
Hesabu.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita.
Hesabu.
Moja, mbili, tatu.
Wewe ni wangapi?
Watatu.
Wanaume wako wangapi?
Tuko wa kike tu.
Wote mko wa kike. 15 17.
Mnavyoenenda.
Jinsi mnavyoenenda si kama na watu wasio na nini?
Si kama watu wasio na hekima, Na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi, zamani hizi ni za uovu,
Na hekima, kama na watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi, zamani hizi, hizi zama ni za uovu, nyakati hizi ni za uovu, kwa sababu
kwa sababu kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya
ndiyo, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Msiwe wajinga, msiwe wajinga, lazima mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu nyakati hizi tunazoziishi, nyakati tulizopo ni nyakati za uovu. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Mwambie mwenzako zama hizi ni za uovu.
Zama hizi ni za uovu.
Yeah. Kwa hiyo anasema msiwe wajinga bali mfahamu. Mwambie Mungu akupe ufahamu. Usiwe mjinga bali ufahamu. Kwa sababu zama hizi, nyakati hizi, ufahamu yaliyo mapenzi ya Mungu, maana nyakati hizi ni za uovu. Kwa hiyo lazima ujue mapenzi ya Mungu ni nini juu ya chochote ambacho unafanya kulingana na Biblia inavyotuambia. Soma Mathayo 10:16. Biblia inasemaje? Mathayo 10:16. Mathayo 10:16. Maandiko inasemaje hapo?
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Angalia Biblia inasema, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Yaani wewe umetumwa kama kondoo, lakini upo katikati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu wakimwona kondoo hawawezi kumwacha salama. Kwa hiyo unatumwa kama kondoo, lakini unakutana na mbwa mwitu, unakutana na wachawi, unakutana na waganga wa kienyeji, unakutana na nguvu za giza zinakushambulia, lakini umetumwa kama kondoo, umetumwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Nini kinatokea hapo chini? Endelea.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Basi lazima uwe na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Kwa nini? Zama hizi ni za uovu. Kwa hiyo unatumwa kama kondoo, lakini katikati ya mbwa mwitu. Biblia inasema lazima muwe wapole, lazima muwe wapole, lazima muwe na hekima. Kwa nini unatumwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu? Kwa nini anasema tuwe wapole? Sababu nyakati hizi ni za uovu. Kwa nini anasema tuwe na hekima? Sababu nyakati hizi ni za uovu. Kwa hiyo lazima ujue unapotumwa na Mungu kama kondoo, lazima utakutana na mbwa mwitu.
Usipokuwa na hekima ya Mungu, mbwa mwitu anakurarua. Usipokuwa na maarifa ya Mungu, mbwa mwitu anakurarua. Kwa hiyo lazima ujue nini mapenzi ya Mungu juu ya mahali ambapo Mungu anakuagiza, Mungu anakutuma. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kama kondoo, lakini unakutana na mbwa mwitu. Kazi ya mbwa mwitu ni kuharibu kazi ya Mungu, ni kuharibu mipango yako, ni kuharibu kile ambacho umeagizwa kwa ajili ya watu, anaenda kukiharibu. Kwa hiyo lazima Mungu atupe hekima, lazima Mungu atupe maarifa, kwa sababu zama ambazo tupo ni za uovu, nyakati tulizopo ni nyakati za uovu. Sema amen. Kwa hiyo Mungu asipotupa hekima, tunapotumwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, maisha yetu hayatabaki salama. Aidha ni ya kiroho, aidha ni uchumi, mipango yetu haitabaki salama, biashara zetu hazitabaki salama, maana tupo katikati ya mbwa mwitu. Sisi kama kondoo tupo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anafananishwa kama kondoo, lakini yupo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo asipokuwa na hekima, kuna vitu vitaenda kuharibika, kuna mipango itaenda kuharibika. Kwa hiyo lazima Mungu akupe hekima wewe kama kondoo, unapokutana na mbwa mwitu, maisha yako yabaki salama, mipango ibaki salama, huduma ibaki salama, kazi ya Mungu ibaki salama. Kwa hiyo usipokuwa na hekima, maisha yako yataharibika, maana nyakati tulizopo ni nyakati za uovu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Wakolosai 4:5. Nisomee Wakolosai 4:5. Biblia inasemaje hapo? Wakolosai 4:5. Biblia inasemaje?
Wakolosai 4:5.
Amna.
Ipo.
Karibu. Wakolosai.
Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje,
Enendeni kwa hekima mbele yao hawa mbwa mwitu. Enendeni kwa hekima mbele ya watu wasiomjua Mungu, mbele ya watu ambao hawajaokoka. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje. Endelea.
Mkiukomboa
Mkiukomboa wakati, maneno yenu yawe na neema Siku zote.
maneno yenu yawe na neema siku zote.
Maneno yako yawe na neema. Kama mtumishi wa Mungu, maneno yako yawe na neema, yawe na neema. Yakiwa na neema, utaweza ukampata mtu ambaye hajaokoka na akaokoka. Kwa nini? Amekutana na maneno yenye neema, amekutana na maneno yenye uzima, maneno yanaweza kubadilisha maisha yake ya rohoni, maneno yanaweza kubadilisha mipango yake. Ndio maana anasema enendeni kwa hekima huku mkiukomboa wakati. Endelea.
Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu.
Mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu Kwa nini inasema hivi Biblia? Kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Sema amen.
Amen.
Maneno yako yawe na neema. Wewe ni mfanyabiashara, maneno yako yawe na neema. Wewe ni mtumishi wa Mungu, maneno yako yawe na neema pale ofisini kwako, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati za uovu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Petro wa kwanza 4:2. Nikimaliza hii andiko ya mwisho tunaomba. Petro wa kwanza 4:2. Biblia inasemaje? Amna.
Petro wa kwanza 4:2. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali Katika mapenzi Msiendelee kuishi katika tamaa.
bali katika mapenzi ya Mungu. ya Mungu.
Katika tamaa. Unaweza ukaishi katika tamaa. Anasema ishi katika mapenzi ya Mungu. Ishi katika mapenzi ya Mungu kwenye biashara yako. Lazima ujue nini mapenzi ya Mungu kwenye hiyo biashara, nini mapenzi ya Mungu kwenye huduma yako, nini mapenzi ya Mungu kwenye utumishi wako, nini mapenzi ya Mungu. Usiishi katika tamaa za wanadamu. Endelea.
Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani,
Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Endelea.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa,
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi.
Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao Basi Sema amen. Tafuta kujua nini?
Mapenzi ya Mungu.
Juu ya nini? Sema kile unafanya. Nisomee andiko la mwisho, Yohana wa kwanza 12 mstari wa 16. Yohana wa kwanza 12 mstari wa 16. Yohana wa kwanza 12:16. Biblia inasemaje? Yohana wa kwanza
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Ndiyo. 2
2:16. Biblia inasemaje hapo?
Maana kila kilichomo duniani,
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na nini?
yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, na Baba, bali vyatokana na dunia, Na dunia.
Na dunia. Endelea.
Dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu
Dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu Adumu hata milele.
adumu hata milele.
Dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu. Unataka kuishi maisha marefu? Fanya mapenzi ya Mungu. Sema amen. Amen. Yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Biashara yako ikadumu kwa jina la Yesu. Ukitembea kwa mapenzi ya Mungu, biashara yako ikadumu. Ukitembea kwa mapenzi ya Mungu, huduma yako ikadumu. Ukitembea kwa mapenzi ya Mungu, uchumi wako ukadumu. Ukitembea kwa mapenzi ya Mungu, afya yako iimarike. Ukitembea kwa mapenzi ya Mungu ukafanikiwe. Sema amen. Dunia inapita na kila kitu, lakini yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu, ataendelea kufanikiwa. Kudumu maana yake utaendelea kufanikiwa, maisha yako ya rohoni yatafanikiwa, mipango yako itafanikiwa. Dumu katika mapenzi ya Mungu ili maisha yako ya kiroho yawe na mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unirehemu mahali ambapo nimeenda kinyume na makusudi yako na maagizo yako, naomba unisamehe kabisa. Ninaita damu ya Yesu ikanitakase, ikaondoe kila aina uovu kwenye maisha yangu, kila aina uovu kwenye uchumi wangu, kila aina uovu kwenye utumishi wangu, kila aina uovu kwenye kanisa lako. Ondoa kila uovu, ondoa kila uovu, ondoa kila uovu, ondoa kila uovu. Niamuru damu ya Yesu ikutakase sasa. Omba kwa jina la Yesu, amuru damu ya Yesu itakase maisha yako, uondolewe kwenye kila uovu, uovu wa namna yote ile, uovu uliosababisha ukayatimiza yale mapenzi ya mwili, yale mapenzi ya ulimwengu, yale mapenzi ya dunia. Omba kwa jina la Yesu. Mungu aachilie damu ya Yesu. Damu ya Yesu pekee ndiyo itasababisha maisha yako yasafishwe, ndiyo itaondoa kila aina ya laana, kila aina ya uovu, kila aina ya uharibifu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Yatosha sasa kuyatimiza mapenzi ya dunia, yatosha sasa kuyatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu, yatosha sasa. Omba sasa, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Omba ukiachilia damu ya Yesu, omba achilia damu ya Yesu, omba achilia damu ya Yesu kwenye eneo la moyo wako, eneo la moyo wako. Mawazo mabaya, mawazo mazuri yanaanzia kwenye moyo. Achilia hiyo damu ya Yesu kwenye moyo wako, kwenye moyo wako. Mwambie Bwana, yatosha sasa kutimiza mapenzi Yatosha sasa. Wazo lolote baya ambalo lilianzia kwenye moyo wako, achilia hiyo damu, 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 ili kuondoa kila aina ya uovu, ili kuondoa kila aina ya uovu kwenye maisha yako, kwenye mawazo yako. Damu ya Yesu ipite, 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 damu ya Yesu ipite. Wakati damu ya Yesu inapita, mwambie Yesu yatosha sasa, mwambie Mungu yatosha sasa, yatosha sasa kuyafanya mapenzi ya ulimwengu, mapenzi ya dunia, maana Biblia inasema nyakati tulizopo ni nyakati za uovu. Omba kwa jina la Yesu, omba neema ya Mungu juu ya maisha yako, neema ya kukusaidia, neema ya kukusaidia uyatimize yaliyo mapenzi ya Mungu, neema ya kukusaidia uyatimize yaliyo mapenzi ya Mungu. Omba hiyo neema, omba hiyo neema, omba hiyo neema, omba hiyo neema, achilia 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 hiyo neema juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Mwambie huyo Roho Mtakatifu, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema juu ya maisha yako, yatimize mapenzi ya Mungu, uyatimize mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Achilia hiyo neema ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Yes, maanisha, yes, maanisha, yes, maanisha. Mwambie Roho Mtakatifu, yatosha sasa, yatosha sasa, yatosha sasa. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ipite kutakasa, ipite kutakasa maisha yako ya rohoni, maisha yako ya rohoni. Omba kwa jina la Yesu. Sioni watu wakiomba, sioni watu wakimaanisha. Omba maanisha, omba maanisha, omba maanisha. Mwambie Bwana yatosha, mwambie Bwana yatosha, mwambie Bwana yatosha. Yaliyo mapenzi ya dunia, yaliyo mapenzi ya dunia, mwambie Bwana yatosha. Yaliyo mapenzi ya wanadamu, mwambie Bwana yatosha kuyatimiza mapenzi ya madhabahu za kwenu, mapenzi ya miungu ya kwenu, mapenzi ya waganga wa kienyeji. Mwambie Bwana inatosha sasa, inatosha sasa kuyatimiza yale mapenzi ya dunia. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Achilia hiyo damu ya Yesu